Tumba, atumba. Hivi prakata tumba ni nini ya baba baba? Hivi unajua tunaweza kuwa tunaimba unakuta tunatukana, unajua hapo hatuelewi. Unakuta tu prakata tumba ni mjinga. Mjinga na sio flat. Aba, aba, yani kumbe aba aba unakubali yani kwamba ndio ndio. Naam, karibu kwenye ZEGUY Jol Master Classic Funny Guy Bobby. Kwa mara nyingine mnaniangalia mnanipenda. Hii kama jinga. Yes. So bila kupoteza muda, kuna taarifa ambayo inasema kwamba matokeo ya sensa yametoka, ambayo anasema kwamba wanawake ni milioni 31 na wanaume ni milioni 30. Yani wanawake ni wengi kuliko wanaume. Hii ni alert kwa wanawake kwamba wanaume tupo wachache, so use us. Dada, you tutumie, tupo anytime, piga simu muda wote. Alo? Niambie. Uko wapi? Nipo tu ghetto, nimechill. Ah, nakuja. Pakata tumba, atumba, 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 pakata. Na sisi uzuri wetu wanaume hatuna complication kama nyinyi wanawake. Zile za mnaitwa ghetto afu unaanza kutazama, oh, mimi naomba unitumie nauli. Ah, sisi hatuna mambo hayo. Sisi tunachoomba ni kitu kimoja, tutumie location. Wapi? Sinza Mori karibia na La Chance opposite na Dubai Chips. Pakata tumba, atumba, atumba. Lakini eti imagine, pamoja na wanawake kujua kabisa wako wengi, ila kuna mdada utamtongoza na atakukataa. Mambo dada, poa, naomba namba yako. Sina simu. Yaani wanawake. Na hili swala la wanawake kuwa wengi kwangu mimi inanifurahisha kwa sababu gani? Sasa hivi hata mwanamke wako akikuta una cheat, anakuelewa. Baby, oh, I'm so, baby, I'm so, no, I'm so, baby, I'm sorry, I'm sorry. No, it's no, baby, baby na wewe. Hebu just relax. I understand bana. Najua tupo wengi. So I know. So and na rafiki yangu mwingine naye anahitaji mwanaume, so nitamleta kesho kwenye location. Atumba, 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 atumba. Na nikwambia kitu kimoja, ili swala la wanawake kuwa wengi kuliko sisi wanaume, tunapoelekea ni kwamba wanaume ndio tutakuwa tunatongoza. Hebu imagine mwamba kama mimi Jol Master kazi kufanya guy yeah, ude hapo natongozwa. Eti dada anakuja ananiambia, "Hai mambo." Eti mimi nalinga. Poa. Ah ah. Unaitwa nani? Juma. Juma, oh, una jina zuri. Asante. Sorry. Naweza kupata namba yako? Sina simu. Yaani unajua unajua mwanaume apendezei kabisa, yani kwamba eti akatae eti alingilingi. Unajua mwanaume apendezei kulingalinga au kukataa. Kwa sababu raha ya kutongozwa ni lazima umzungushe anayekutongoza. Yaani lazima uzungushe zungushe. Sasa eti imagine mimi natongozwa na mtu eti naanza kumzungusha eti yeah. Mdada anakufuata, Juma, unajua nakupenda sana. Eti na mimi najibu eti mimi nawajua nyinyi wanawake. Najua tabia yenu mnanilii, mnacheza cheza na nini, mwanamke anadanganya danganya hivi, afu baadaye unatumia uvulana wangu afu unaniacha. Ah ah. Hivi unajua neno halijakaa kiume kabisa kwamba yeye ni kwamba mimi najua nyinyi wanawake. Ni yenu tu nataka kuja kunichezea chezea, uchezee uvulana wangu afu uniache. Ah. Yaani imekaa mimi najua nyinyi wanaume. Ni yenu ni moja tu, nataka unichezee uvulana wangu afu uniache. Mimi mwamba. Lakini kuna hii taarifa nyingine ambayo kwa kweli kwa watu wenye magari imewafurahisha sana. Taarifa ya mafuta kushuka. Ya la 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 la. Sasa hivi mwanangu, unajua zamani swala la mafuta lilivyopanda lilitustua waona, yani wana kibao tuliumia kwa sababu gani? Unajua zamani kwa kuna simu ambazo hazina msingi. Unampigia tu dem, "Hello, uko wapi?" Nipo home nimechill. Nakuja. Lakini baada ya mafuta kupanda, watu tu "Hello? Baby nimekumisi." Nimekumisi pia. Uko wapi? Nipo nyumbani. Njoo nifuate. Ah, request. Na request nini? Boda. Yaani so baada ya mafuta sasa hivi yameshuka, tegemea dada zangu, wasichana na mko wengi. Mpo wengi, tegemea simu zetu sisi. Uko wapi? Nipo home. Nakuja kufuata. I'm waiting for you, darling. Braka atumba, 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 lusha bulu.
Nakupunguzia tu bei, unataka kuanguka.
Niko shaka wewe.
Mimi hivi vitu
Eti nidondoke. Wamenichimbia mashimo, wamedumbukia wenyewe.
Sasa sikiliza, yani hapa ukapata sehemu yoyote ni mafuta original kutoka Irani yanapatikana kwangu, na haya nakuuzia kwa kuwa ni wewe.
Kweli. Wewe ni Mwirani wewe.
Huwezi. Relax kwanza bana.
Wewe sio Muha.
Mimi sio muha, mimi mtu wa mbele huko. Bongo bahati mbaya tu.
Kweli?
Joto joto hii ndio unaona marangi meusi. Roho yangu mimi mbele. Na hii nakufanyia ni wewe.
Ya Irani. Wewe ni watu wa Irani wale. Watu wa mabomu.
Wewe ndugu yangu. Mafuta sasa yako wapi? Unaona kwanza mzigo.
Ndio mafuta yenyewe eti.
Siuzi njaa, mafuta nimekaa nayo na miaka kama mitatu. Ngoja, haraka za nini utakuja ulipuke.
Si tunaangalia jamii.
Unaangalia nini usikiona hivyo? Inua usikie uzito wake.
Yeah.
Sasa na ninakusaidia mimi kubeba.
Asante.
Upate sehemu yote. Si unajua bei za mafuta.
Najua.
Mimi nakuuzia kwa kuwa ni wewe mdogo wangu umenunua gari na kusupport.
Asante.
Na kusupport.
Asante. Kwa hiyo sasa ndio kama tulivyosema kule.
Bei ni ile ile.
Ile ile.
Sikuongezei hata nukta. Chafua chafua hela. Hapa sasa ndio nakuwa mwanaume unaendesha gari una mafuta yako tengi. Kwa hiyo sikusaidii.
Ngoja nipambane nayo. Msukuma hajawahi kushindwa chochote.
Nikusaidie?
Msukuma hajawahi kushindwa chochote.
Utafika baba.
Nakwambiaje? Msukuma hajawahi kushindwa chochote.
Haya.
Kwa nakuja mimi tena.
Ukihitaji mengine we njoo. Yaani we njoo.
Nakwambiaje? Msukuma hajawahi kufanyeje?
Kushindwa.
Chochote.
Twende.
Sema rusha huko.
Ah, Lushamburu bebe.
Wanakwambia Smart JK. Kaka.
Lushamburu.
Ii, wagoy.
Vipi?
Safi mwangu.
Kwema, habari za siku?
Safi tu mwangu.
Upo?
Safi tu.
Yaani nakuona sasa hivi umeshindwa hata kunipa mkono wa salamu. Vipi? Mbona na madumu machafu tena ndugu yangu?
Sio machafu.
Masafi ya?
Wanakwambia hivi usikione kitabu kwa ukakidharau kwa kukiangalia nje.
Ah.
Soma kwanza.
Ah.
Sasa hivi wewe gari unalo huna?
Gari ninalo.
Mafuta yako unanunua shilingi ngapi?
Mafuta saizi lita mpaka 3000, 3000 ya 3000 sheli.
Lita.
Mbona unacheka sasa?
Haki ya Mungu.
Kuna nini?
Wewe sio level zangu.
Ah, subiri sasa na wewe Lushamburu. Kuna nini? Mbona nimekwambia bei ya mafuta umecheka?
Wewe sio level zangu wewe.
Sio level zangu kwa nini?
Wewe unapigwa wewe.
Napigwa?
Ongea na watu vizuri.
Ah, si ndo bei ya mafuta ndugu yangu.
Nakwambia sasa, ongea na watu vizuri wewe.
Haya basi naongea na wewe, haya niambie.
Mafuta yameshuka. Kuna watu wanauza mafuta. Yaani mimi kama haya madumu mawili yote, hili na hili. Yote haya. Yote haya. Haya. 10,000, 10,000. Usicheke. Ukicheka ni ishara ya dharau.
Haya basi.
Cheko ni ishara ya dharau.
Sicheke.
Cheko ni ishara ya dharau.
Ni ishara ya dharau. Lakini sasa ndugu yangu, unajua kuna vitu vingine vinachekesha wewe. Hata ungekuwa wewe.
Bila shaka. Ehe.
Haya mafuta kweli hili na hili 20,000.
Lita 20, lita 20. Sawa.
Wewe unajua hili dumu kulinunua hili lenyewe tu likiwa lenyewe 5,000 kulinunua tu.
Yote, lote hili.
Hili na hili 10,000.
Sasa ndo nakwambiaje wewe, ongea na watu vizuri. Ongea na watu vizuri.
Haya umeanunulia wapi basi tuongee.
Connection ya connection.
Connection. Haya Lushamburu unajua. Subiri basi tuyaone na wewe. Ila Lushamburu mchoyo wewe.
Uone nini? Uone nini? Acha mchoyo.
Ah, choma hizo acha tuone.
Kunikagua kagua wewe.
Mimi mwenyewe sipendi kukukagua.
Unapenda sana kunikagua.
Ah. Ah.
Angalia mambo wewe, mambo hayo wewe, mambo hayo, mambo.
Haya ndugu yangu.
Mafuta hayo.
Mafuta? Mafuta yapo kwa juu ya maji au ni mbona haya maji? Haya mkaa maji kabisa. Au ni yaweke usoni. Wewe Lushamburu wewe. Haya mafuta kweli unaweza ukanao hivi? Ngoja nikuonyeshe. Petroli unaweza ukaichukua hivi usoni kweli Lushamburu, eh? Petroli. Lushamburu wewe. Unauziwa maji 20,000. Da hii. Petroli unaweza ukaifanya hivi. Petroli, eh? Eh? Ono.
Yeah.
Eh? Ila Lushamburu.
Yeah.
Eh? Au nioshe na miguu maji yako 20,000. Na hivi nilikuwa naenda Nilikuwa naenda mbali leo gari langu limeishiwa mafuta. Ndugu yangu, petroli hem jaribu na wewe. Nusa hii. Hii petroli ndugu yangu. Jaribu au ninyi unakunywa.
Kanichukuliaje yule kaka?
Unajua Lushambu, kila siku mimi nikikwambia wewe ni mgeni huu mji unakataa.
Nisanukia kwamba mimi ni Msukuma.
Huenda.
Hivi kaka kanichukuliaje huyu?
Mimi nakwambia Rushamburu, wewe huu mji wewe ni mgeni.
Hivi Wasukuma wanatuchukuliaje?
Wasukuma. Anakuchukulia kama hivi, amekuona tu ulivyovaa hivi na unavyoongea akajua tayari.
Swali langu, Wasukuma tunaonekanaje?
Wasukuma sio wote, baadhi kama nyinyi. Nyinyi ndio mnaonekana hivi mafuta. Ndio hivyo bwana, ushauziwa maji ya 20,000 ndugu yangu.
Hebu naye kelele wewe.
Rushamburu, mbona umekasirika hivyo? Sema wewe unajua mimi nishakwambiaga Rushamburu, wewe huu mji mgeni.
Shida ni kabila.
Shida ni kabila, kuona tu ulivyovaa hivi akajua huyu ni Msukuma. Na Wasukuma wenzia tuko hivyo. Madumu.
Kelele na wewe, wewe mbwa ni kuku. Karibu tena. Tumetoka kumwangalia Lushamburu. Yafu kaka ni chizi yani. Hivi wewe umevaa suti, unajua suti inafaa mtu ukivaa unatunia, lakini kaka na wenge wenge na wenge wenge. Hivi utaoa kweli? Dada, nikwambie kitu, kuna dada na ananipenda na ametulia kwangu, yani afurukuti. Anaambia akiulizwa na yeye, bwana wako anaitwa nani? Juma. Anafanya kazi gani? He's comedian. Mimi hapo tu. Nalapwa. Lakini kuna taarifa ambayo inasema kwamba Elon Musk anunua Twitter. Na huyu baba atakuja atuue. Elon Musk anunua Twitter na baada tu ya muda kununua Twitter ameanza kutoza watumiaji wa hiyo Twitter wenye tiki za blue verified $20, ambayo kitanzania ni kama 46,000 pointi fulani hivi. Lakini pia baada ya kufanya hivyo, Mwamba amesema kwamba hata muongee vipi hashushi, tutapambana na hali zetu. Lakini mimi hichi swala la bwana Elon Musk kupandisha au kuanza kutoza watumiaji $20, kwangu mimi naona ni kama sasa hivi watumiaji wa Twitter au watumiaji wa mitandao wataichukulia serious sana mitandao ya kijamii, kwa sababu imagine unalipia 46,000 $20, alafu una post mtu wa like, hey, mimi namfuata DM hivi Kisanga, nakuona online tu, nakuona online tu, nimepost posta yangu, umeiona hujaiona? Nimeiona, kwani vipi? Asa moja like. Okay, poa, na like. Liking! Na like. Kwa hiyo, okay, umelike. So hujaelewa nilichokipost, yani kwamba the post hujajua maana yake, yani umelike tu hujajua maana yake. Nimeiona and ni post ambayo inachekesha. Sasa comment ni commentije? Hujui? Cheka. Alafu mwamba ana comment anacheka. Ehe. Kwa ndo yani ndo umecomment, umelike, ndio hivyo, yani umemaliza. Kwa wewe unaamini kwamba watu ambao wamekufollow, wamenifollow mimi, wamekufollow wewe, umenifollow na mimi pia. Kwa hiyo nifanyaje? Share, yani force. Na mimi kwangu mimi naiona ni kama Elon Musk alichokifanya sasa hivi, tukianza kweli kulipia hizo $20, naona ni kama swala la harusi. Kwa sababu tutakuwa ni kama tunaangalia michango yetu kwamba mbona mimi naposti watu hawalike. Nimetoa 46,000. Mbona watu hawalike, hawacomment wala hawashare. Elon Musk tutampiga huyu baba. Hey. Jamani.
Sasa mke wangu,
Jamani, nashika mimi. Lakini
sioni mambo ya kupika hapa na mimi nasikia njaa.
Lakini mimi Juma Lokole ananichekesha. Jamani. Jamani mimi.
Sijui unanisikia ninachokwambia.
Akia nani? Bwana msuri.
Atuli au mke wangu?
Jamani.
Yaani hawa watoto jamani.
Ah, Snigo mjinga sana.
Kwa hiyo naongea na wewe unacheka na wanawake zako, si ndio? Kwa hiyo unacheka na wanawake zako, wanakuchekesha na kuchatisha vizuri, si ndio?
Wanawake wapi?
Hao unaochati nao
Umewaona?
ndio unaochati nao wanakufurahisha, unacheka mwenyewe mpaka jino la mwisho. Wanawake watakusaidia nini wewe mwanaume?
Kwa wanawake unaona ila kupika upiki.
Kwa hiyo wewe kupika nini? Na chati naongea mimi, alafu una chati na wanawake zako unacheka kabisa, yani una enjoy na wanawake zako, si ndio? Wanawake watakusaidia nini wewe baba? Eh?
Wewe umewaona wapi wanawake?
Si una chati nao?
Mimi sina chati na Snigo, huyu si Snigo.
Si nigo ya kukuchekesha hivyo mpaka jino la mwisho. Nani mwanaume gani anataka kuchekesha mwanaume mwenzake ukacheka mpaka jino la mwisho kama sio mwanamke? Yani unaanza kuambiana hapo, baby jana umenienjoyisha, ndio mnachoongea hapo, mnafurahi pale, mna enjoy.
Hivyo marafiki zangu wajui.
Si mimi kwani Mungu wangu, kwao nikisema mimi na shida, kwao nikiongea mimi na shida, kwao nikiongelea wanawake zako mimi naonekana na shida.
Wewe utakuwa na shida. Mimi na chati na Snigo hapo unaniambia na chati na wanawake. Wewe mbona umeongea muda wote hapo mimi sijakuingilia?
Nisamee. Sawa, nisamee mimi nina shida kwetu, sawa.
Unapenda kunipanda panda kichwani.
Sawa, nisamee. Kwa hiyo mimi kumbe kuongea, kulinda penzi langu, kumuongea kwa kuongelea wanawake zako unakasirika. Sitaongea tena kuhusu wanawake zako. Endelea nao baba, endelea nao wanawake zako, nao chati nao, nao kuchatisha mbwa hao. Na nikiwajua, hey.
Najuta kukuoa wewe.
Sawa maskini, najuta kunioa kwa.
Una shida, yani una shida, una shida, una shida, una shida.
Sawa. Sawa, sisi ndio.
Nikae nyumbani situlii, yani
Sawa.
una Oh.
Sawa, tuna shida sisi, tuna shida kwetu, ndio tuna shida maskini. Tumekuja kwako ili utuhifadhi, maskini ya Mungu. Kwetu ni mafukara, hatuna hata chakula, ndio umenichukua wewe umenileta kwako ili nipate hata japo kula, ndio.
Sasa tunaongea mimi na wewe mambo ya kwenu yanaingiaje hapa?
Sawa, umeniita na shida, nimekubali. Sisi tuna shida ndio kwetu, tuna dhiki hata chakula, ndio maana mkuja kutuhifadhi baba, asante.
Ah,
Kama mimi kuongea tu kuhusu wanawake zako nimekuwa na shida. Mungu wangu, sitaongea tena, mimi nitakaa kimya. Baba, naomba unisaidie, sitaongea tena.
kwa hapo yani unavyofanya nionekane nimetukana familia yenu.
Ndio tuna shida, sisi tumesema tuna shida, tuna shida, sisi maskini, ndio tuna maskini, sisi ni maskini, sawa, asante, maskini. Ndio.
Uzuri Tanzania nzima wote maskini. Nyie kama ni maskini na nyie maskini na sisi ni maskini vile vile.
Sawa. Kwa si maskini, si ndio? Kwa si ni maskini. Kwa si ni maskini. Sawa, si maskini, sawa, si ni maskini.
Ah, sawa ni maskini, ehe. Wote ni maskini.
Ndio tunasemaje? Kwa sisi kwetu ni maskini.
Sisi umeng'ang'ania wewe.
Kwa sisi kwetu ni maskini.
Kwani sisi sio maskini?
Kwa mama yangu mimi maskini. Kwa baba yangu mimi maskini. Kwa hiyo familia yetu wote ni maskini. Mpaka Uncle Mudi ni maskini. Mpaka Zaza yule mwanajeshi anko wangu anakaa Morogoro naye ni maskini, si ndio? Mungu wangu.
Kuna watu wanaweza kupiga ukaua.
Jamani mimi kwa tuloni nadhalilika mimi jamani, mimi ni maskini. Mpaka Kobelo kaka yetu yule wa Morogoro naye ni maskini. Jamani Mungu wangu. Mungu.
We naona hutaki nishinde nyumbani.
Kwa sisi ni maskini kwetu. Kwetu ni maskini.
Naona hutaki una nashinda nyumbani.
Asante, asante, asante.
Ukae nyumbani ufurahi sasa.
Asante. Asante. Hello mama. Shikamo. Jamani. Shikamo maskini mwenzangu.
Hii?
Maskini sisi mama. Tunaitwa maskini, ndio tunavyoitwa siku hizi huku maskini mafukara.
Sasa ndo nini sasa?
Mkwe wako huyo anasema we maskini, mama yangu maskini, baba yangu naye maskini, mi mwenyewe maskini, Anko Mudi maskini, kaka Zaza maskini, kaka Kobelo maskini, mpaka yule Mozesi yule mwanajeshi alioa juzi naye maskini, pamoja na gari lake lile naye lakini maskini.
Wewe mwanamke una shida wewe.
Tunaambia tuweze hata kula mama yangu kweli. Ndo tunavyoitwa sisi maskini. Aya mama yangu maskini mwenzangu, baadaye nitakupigia tuongee mambo ya kimaskini. Aya mama. Haya tajiri, mimi naomba niende ndani, maskini ya Mungu, mimi maskini mimi. Taongea nini maskini mimi? We tajiri, endelea na kazi zako.
Niliambiwa nisiwe mwanamke mrefu, leo ndo najuta.
Yes, karibu Tena kwenye Zeguy na Jol Master Classic Funny Guy. Tupo pamoja, unaweza ukanifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii. Instagram ni Jol Master, JOL Master. YouTube ni hivyo hivyo Jol Master, JOL Master. TikTok ni hivyo. Bana, sijawahi kubadilisha jina. Lakini kuna habari hii inasema kwamba Instagram ilifungia akaunti za watumiaji bila sababu. Bila sababu. Hivi kwamba Instagram imefungia akaunti za watumiaji bila, yani for no reason. Yani sasa hivi Instagram haina tofauti na yule demu mwenye gubu. Yani kwamba baby, why umeni block? Why nimekublock? No, nimejisikia tu. So umejisikia kuni block? Yes, nimejisikia tu kukublock. Kwani vipi? Kwani kuna kitu ambacho nimekufanyia mpaka umeni block? No, hujanifanyia chochote, just nimeamka tu nimejisikia hivyo. Yaani Instagram siku hizi ina mood swing. Tafsiri yake ni kwamba Instagram siku hizi ina mood swing. Kwamba inaamka tu. Why umenifungia account zangu? No, just nimeamua tu. Kwani vipi? Instagram, kwani kuna kitu ambacho nimekosea? No, hujanikosea kitu, just nimeamua tu nifungie na nishushe followers. Kwani imekuuma? Na ukiendelea kumuuliza unagundua kwamba kuna shida. Na Instagram sasa hivi ana wivu kabisa. Utasikia, so umeamua tu kunifungia account na unishushie followers, just umeamua tu. Yes. So mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. So imekuuma eh? Aha. Kwa hiyo mimi unapoenda kina TikTok huko, unapo spend muda wako kwa TikTok, unapo spend time yako kwa YouTube, mimi nakaa kimya, unaonaga mimi ni mjinga. So mimi leo kutikisa kidogo, kushusha followers na kuku imekuuma, si ndio? Aha. Aha, na bado babu. Jamani, Instagram. Kwani tena usiongee, tena usiongee, usiongee. Na kuonaga wewe siku hizi bando lako una spend wapi? Niambie. Niambie ukweli. Bando lako una spend wapi siku hizi kama sio TikTok? Mimi kwangu nakuja kama unazugazuga tu kina unafika unaingia tu pale, unafika kama una like like kidogo na like like, afu una post unaondoka, afu unaenda kwa TikTok sasa. Ndo mwanamke wako ambaye anakulizisha siku hizi, si ndio? Ndio. Yote imetokea no. TikTok ndio mwanamke wako anakulizisha siku hizi, kwa sababu muda wote ukiweka bando tu TikTok, ukiweka bando TikTok, ukiweka bando YouTube. Mimi yako sasa hivi una tabia yako moja ya kipumbavu, siipendi. Siipendi. Unajiunga MB za WhatsApp peke yake nakasirika. Na kitu kinachoniboa zaidi, yani bora hata yani wewe mwanaume una tabia mbaya sana. Yani bora hata ujiunge basi MB za wote kwamba okay sawa utaenda TikTok, utaenda WhatsApp, utaenda YouTube. Basi jiunge bando la wote, unajiunga ni like selfish kwamba huyu wa nini? Yani unajiunga MB kidogo tu za Instagram, afu MB nyingi unaweza kuspend YouTube na TikTok. Yani hicho kitu kimenimindisha. Unite. YouTube, eti YouTube, Instagram. But tukiendelea, kuna hii taarifa ya huyu dada imetrend sana, ya huyu dada amejibiwa Instagram, amejibiwa DM na Mama Samia Suluhu, Rais Oya. Ya. Hivi aya, kajibiwa DM na Mama Samia, rais kajibu DM ya huyu dada. Na huyu dada unaona kabisa kweli alikuwa na uhitaji, na ndio maana alivyojibiwa alikaa kimya na akafanya mambo yake. Lakini angekuwa mdada mwingine kajibiwa DM na Mama Samia Suluhu, ha! Status tungekoma sisi. Tungekoma. Kwanza picha lingeanza. Anaposti status ile DM, screenshot ya DM. Thank you for support mommy. Sio mama. Thank you for support mommy. Afu anakupigia na nyingine. Bwana anaposti picha ya Mama Samia pale, afu anaandika something big is coming. Afu anapokuja kutuua ni kwamba anaposti picha yake, anaedit picha yake na picha ya Mama Samia na ile DM, afu anaandika I can't wait to see what is coming. Wow, Tumerudi tena kwenye ZEGUY na Jol Master, Classic Funny Guy, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha ZEGUY na mimi Jol Master. Unaweza ukanifollow kwenye Instagram zangu. Instagram natumia kama Jol Master, Jol Master, Jol Master. YouTube pia, baada ya kuruka kwenye TV unaweza ukaangalia YouTube bana, anytime, yani muda wote unaingia YouTube unaandika tu Jol Master, Jol Master. Lakini pia TikTok andika Jol Master hivyo hivyo. Yes. Okay. Ni muda wa kuwashukuru watu ambao wananifanya mimi nionekane hapa. Naomba nimshukuru Kisanga Pro, mtu ambaye ananishoot, ananiedit, ananiambia kaa hivi, rudi hivi. Anaitwa Kisanga, Kisanga Pro. Lakini bila kumsahau mtu mwingine anayenishoot na anayeshoot video zote ambazo unaziona za Lushambulu, Swida Mwajei, anaitwa Zaza Zamakhshari, Zaza. Lakini bila kumsahau mtu ambaye ananifanya napendeza, navaa suti, naonekana yes, what up Gia, anaitwa Pop Fashion, anapatikana Sinza Kumekucha pale. Nenda pale, unavalishwa suti kama hii na unaenjoy na unapendeza. Mimi naomba nisiongee maneno mengi. Nadhani habari ni hizo hapa zinatosha. Kama hazijatosha ni uweni.